Ukiona Mheshimiwa Mwangi wa Iria, akili ya Mwangi wa Iria na yangu inafanana kidogo. Sijui sisi wawili ukituweka pamoja, sijui kutakuwa namna gani. Na baba ametuweka pamoja. Baba ako na sababu. Sasa nchi hii kuna wale, na juzi niliuliza Musalia Mudavadi na bibi yake watoe statement ya ile 40 tons ya mahindi ambayo imekuja Mombasa. Na tunataka tujue kama hiyo mahindi ni GMO, waliipima namna gani, imeletwe kutoka wapi, na hiyo kandarasi ilitangazwa wapi. Hiyo ni corruption ama sio corruption? Ya pili, tunasikia pia sukari imeingia. Mimi ningetaka gavana wa Nakuru atoe statement kama bwana yake amehusika ama hakujahusika. Mnasikia ama hamjasikia? Mimi si uko hapa kucheza cheza ovyo ovyo. Mnafikia mimi ni mtu wa kucheza? Ya tatu, mmesikia kwamba kule State House kuna wanawake wengine wawili, mmoja ni wa Ruto na mmoja ni wa Gachagua. Mnasikia ama mnasikia? Wanaambia watu hapa ati wanataka kesha State House every Wednesday. Wanataka kuandika watu 100 wao wakifanya kesha. Kuomba Mungu sio kubaya, lakini mimi nitawaambia hivi, wakitaka kesha, kuna watu wale wanaitwa bandits, wanahitaji Mungu, si ndio? Na hao ni Wakenya, waende kule wafanye kesha huko, na kabla hajaenda huko wawapelekee chakula. Manake wale mabandits sio watu wabaya, hao wanapigania haki yao. Na hii mambo ya kuita mtu bandit na umeiba shamba yake, umejigawa shamba yake, umechukua ng'ombe yake, unamuita mkatili, unamuita bandit, lugha kama hiyo hatutaki kusikia. Rongo ama namna gani? Alafu sasa tena wameanza kutuambia ati mwanaume afinye mwanaume mwenzake, ati mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Na mnasikia Gachagua anasema ati atatoa longi aweke matako. Nitamletea Msudanisi. Mambo ya ushoga hatutaki. Wangapi wanakubali ushoga hapa? Semeni hatutaki ushoga. Na kama hiyo ndio Ukristo ukae. Maana yake kule State House nasikia watu wanaenda kuomba huko kuanzia asubuhi mpaka mchana. Hiyo kuomba ni ya uongo. Maana yake yule president wa Zambia, wa Zambia aliyokuwa anaitwa Chiluba. Chiluba alitokea mahali na kuomba uongo ovyo ovyo mpaka yeye mwenyewe amekufa. Na hawa watu mimi natabiri leo, natabiri vile nitabiri kifo cha Magufuli. Ninatabiri na mimi sio mhubiri. Watu watakufa hivi karibuni, manake wamechocha Mungu. Wamechocha Mungu. Wamechocha Mungu. Na baba hakufi. Baba bado yuko kwa miaka ingine 50. Na Mwangi wa Iria hataishi na milele. Mwangi, wewe ni mwanaume. Katika wale wanaume wote nimeona, wale wote nimeona katika Kenya hii, nikihesabu baba namba 1, Mwangi wa Iria namba 2. Kabla sijamaliza, mmeona Wakalenjin wakienda kuchukua shamba ya Moi? Mmeona Wakalenjin wakiingia kwa Moi? Na mbona Wakikuyu wanatumiwa na Ichung'wah? Semeni Ichung'wah. Ndindi Nyoro. Semeni Ndindi Nyoro. Gachagua wanaenda kuiba makondoo ya Uhuru Kenyatta. Washindwe. Mimi niko hapa kwa Ndindi Nyoro na namwambia mimi simuogopi. Na mimi namwambia hapa nikiwa Murang'a, wewe ukiwa wewe ni mwanaume, wacha ukabila na wacha Ukikuyu. Wacha ukabila, wacha ubinafsi, wacha Ukikuyu. Kwa hayo machache ningetaka kusema haya. Kuna MCA wetu ameuawa. Kuna MCA wetu ameuawa, na huyo kijana ameundwa na Mheshimiwa Oparanya. Huyo kijana ambaye amekufa kule Kakamega, ambaye aliuawa na kisu, ni mtoto ya Oparanya. Pole sana mheshimiwa. Tunaenda hayo matanga na baba tunangojea tuelezee tutaenda namna hiyo. Na mama Martha Karua, Martha Karua ni mama. Kwa.